Karibu katika Shuhuda za Kweli, na sasa tupo katika msimu mpya kabisa wa Shuhuda za Kweli. Ni kusihi uendelee kusubscribe na kushare jumbe hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Lakini pia usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata shuhuda hizi pindi tunapoziweka. Mungu akubariki. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Kenzo Atsushi akienda katika umishonari nchi ya Syria. Na hapo mwanzo tulizungumza jinsi ambavyo Mungu alimpa mshirika wa kusafiri naye kwenda Syria. Amen. Nilienda nyumbani na nilipokuwa naomba nilipokea ufunuo kwamba Mungu atamchukua mke wangu. Nilipopata ufunuo huu nilipiga goti langu na kusema, Bwana, fanya mapenzi yako na si yangu. Ninasulubisha mapenzi yangu na unaweza kumpeleka peponi kwako. Yeye ni wa kwako, na iwe hivyo. Nilimpigia simu mwanangu Robert na mke wangu na kumwambia kuhusu ufunuo huo. Roho Mtakatifu akaniambia nisafiri hadi nchi ya Waislamu ya Syria. Nilikuwa na wasiwasi kuhusu kwenda na pengine nisingerudi tena. Roho Mtakatifu alisema, mjumbe wa Mungu atatumwa nyumbani kwako ili awe na wewe katika safari. Usijali. Siku kadhaa baadaye alitokea mtu kwenye mlango wangu na nilimkaribisha na nikafunga begi langu kwa ajili ya safari. Nilihisi upako wa nguvu ukimtoka kaka huyu, ukitoka mwilini mwake. Nilidhani ndugu huyu anaishi maisha ya utakatifu sana. Aliongea kwa utaratibu na tulichukua ndege kutoka Mexico na tukasafiri hadi Syria. Alipofika mahali hapo alijua maeneo yote ya kimkakati, akiongea juu ya mahali pazuri pa kuhubiri Injili na maeneo hatari zaidi. Tulipita mbele ya watu waliokuwa na bunduki, hawakutuona, na niliona vazi lililokuwa limetufunika ili wasituone. Ndugu huyu alihubiri kwa maneno mepesi na Waislamu wengi waliamini na wakaokoka. Niliona katika maono upanga ukitoka kinywani mwa ndugu huyu. Alifanya miujiza na kuwaponya Waislamu ili wamwamini Yesu. Nilimsaidia kupata roho kwa kuzungumza nao juu ya Yesu Kristo. Niligundua kuwa alikuwa na mamlaka zaidi kunipita mimi na katika kila kitu alichokifanya. Watu waliponywa kupitia kivuli chake. Niliona macho ya vipofu yakifunguliwa kwa uwepo wake. Minyororo ilifunguliwa, magereza yalivunjwa. Nilimuuliza, unaitwa nani? Hakujitambulisha kwangu. Nahitaji kujua, ni mshirika wangu wa misheni. Sijawahi kuona mtu akitumiwa namna hii. Kiwango chake cha utakatifu ni safi. Ule upako wenye nguvu ulimtoka. Nikamwambia, wewe ni malaika, ninajua uwepo wa malaika. Malaika kadhaa walinitokea wakiwa na upako ule ule safi na wa kimalaika. Yule mtu akajibu, umesema vyema, mimi ni malaika mwenye akili timamu na nimetumwa na Mungu nikusaidie kutokana na hatari ya utume huu. Huu ni utume wa hatari zaidi. Hakuna mtu mwenye uwezo ambaye anaweza kukusindikiza. Kupitia utakatifu wangu umegundua kwamba mimi ni mtakatifu. Tuliokoa roho nyingi kwa tahadhari kubwa ili tusikamatwe. Malaika alinishika mkononi na kwa pamoja tukasafirishwa hadi Mexico katika muda wa sekunde. Misheni ilikuwa ya haraka na yenye ufanisi. Nilikuwa nyumbani na malaika. Alikuwa na umbo la mwanadamu na upesi akaumba mbawa na akawa katika umbo la malaika. Alisema, nina jambo la kufunua kutoka kwa Mungu. Twende kuzimu. Nilijilaza chini, roho yangu ikauacha mwili wangu na tukaenda kuzimu. Bonde la manabii wa uongo. Tulipoingia kuzimu, tulikwenda kwenye bonde la manabii wa uongo. Nilimwona Ramiro akiwaka moto. Alisema, mchungaji, ulisema kweli, nimefanya dhambi.
Nimefanya mambo mabaya, nilidai fedha ya juu ili kuhubiri Injili, na sasa najua hatuwezi kushtaki. Shetani alinidanganya, nilifikiri ningeishi muda mrefu zaidi, lakini sasa mimi niko hapa. Umesema kweli. Sikukusikiliza. Mwambie malaika aliye kando yako anitoe hapa. Mgawanyiko. Malaika na mimi tuliendelea kutembea, na niliona Wakristo wakiwa kuzimu kwa kusababisha migawanyiko makanisani na kukomesha umoja wa ndugu kwa sababu ya lugha zao za kuvuruga na kutofautisha. Badala ya kuwaunganisha Wakristo, waliwanyang'anya washiriki wote silaha, wakiacha umoja dhidi ya mwingine. Kanisa liliumba na sasa walilipa kuzimu. Uzushi. Niliona waumini kuzimu kwa kuruhusu roho ya wazimu kuingia. Walisikia uzushi mbalimbali, wakipitia makanisa mbalimbali, walisoma mafundisho mbalimbali, walikuwa kuzimu kwa wazimu, wamepotea katika imani na nje ya njia ya wokovu. Madeni ya wizi. Nilimwona Mkristo kuzimu kwa kufanya wizi. Alikopa pesa na hakurudisha. Yeye asiyerudisha kisicho chake ameiba na ni mwizi. Utapeli na kusema uongo. Niliona waumini kuzimu kwa sababu ya uongo. Waliingia kwenye kampuni ili kuuza bidhaa zao, na ili wasifukuzwe waliwadanganya wakuu wao. Wengine walidanganya kwa kutumia pesa kidogo. Walichukua fursa ya kutokuwa na hatia na uaminifu wa watu. Waume na wake walifanya jambo lililofichwa kutoka kwa wenzi wao wa ndoa. Walisema uongo ili wapate mali. Wengine waliwadanganya wachungaji wao ili wasiwe na nidhamu na wapoteze kazi zao. Uongo huo ulikuwa wa kawaida sana katika maisha yao. Walianza kusema uongo ili wasipate shida. Hawa wote walikuwa wazimu. Uongo hata kama ni mdogo ni dhambi na ni mbaya, unawaongoza watu kwenye hukumu ya kuzimu. Ni bora kusema kweli na kuumia badala ya kusema uongo na kuendelea na amani. Utapeli na kusema uongo. Niliona waumini kuzimu kwa sababu ya uongo. Waliingia kwenye makampuni ili kuuza bidhaa zao, na ili wasifukuzwe waliwadanganya wakuu wao. Wengine walidanganya kwa kutumia pesa kidogo. Walichukua fursa ya kutokuwa na hatia na uaminifu wa watu. Waume na wake walifanya jambo lililofichwa kutoka kwa wenzi wao wa ndoa. Walisema uongo ili kuogopa ugomvi na talaka. Wengine waliwadanganya wachungaji wao ili wasiwe na nidhamu na wakupoteza kazi zao. Uongo wao ulikuwa wa kawaida sana katika maisha yao. Walianza kusema uongo ili wasipate shida. Hawa wote walikuwa kuzimu. Uongo hata uwe mdogo ni dhambi na ni mbaya. Unaongoza kwenye hukumu ya kuzimu. Ni bora kusema ukweli na kuumia badala ya kusema uongo na kuendelea na amani. Mavazi. Niliona waumini kuzimu kwa sababu ya tamaa. Wanaume na wanawake walivaa nguo za kuvutia na za kubana, zikionyesha uchi wa miili yao na kutembea nusu uchi. Niliona waumini kuzimu kwa sababu ya uovu. Mwinjilisti mmoja alikuwa na chuki alipozungumza na wanawake. Msichana mmoja alihisi uovu mwingi moyoni mwa mtumishi wa Mungu alipomletea unabii, na katika mawazo yake akasema, alinikaribia kwa sababu ya kunitaka. Kijana wa Kikristo alipomwona mchungaji wake akizungumza na Wakristo, alifikiri mchungaji anamlaghai mke wake. Wote walienda kuzimu kwa kuwa na mawazo mabaya. Niliona vijana kuzimu kwa kutokuwatii wazazi wao, na nimeona Wakristo kuzimu kwa kuwa na tamaa mbaya. Walitumia vitu vya ngono kutimiza ndoto zao za ugonjwa. Muumini mwingine alikuwa akipendana na dada katika kanisa lake, lakini dada hakumpenda. Alimkashifu Mkristo huyo katika mitandao ya kijamii. Sifa yake kama mtumishi wa Mungu iliharibiwa barabarani na ndani ya kanisa lake. Muumini huyu alikufa na kwenda kuzimu. Kijana mwingine kutoka kanisani aliangukia kwenye uasherati na msichana na kuidhalilisha sura ya msichana huyo, akiuambia ulimwengu wote na kumfanya aonekane kama kahaba.
Msichana hakumtaka mvulana huyu tena na akaondoka kanisani kwa aibu. Kijana huyu alikufa na kwenda kuzimu. Niliona waumini huko kuzimu kwa kufanya ujanja. Walikuwa na tabia mbaya sana katika jamii. Mmoja wao alikuwa akipenda kuwasumbua wanawake wanaopita barabarani na alikuwa mpotovu katika matendo yake. Wakristo wengi walibishana na waovu. Pia niliona Wakristo ambao walinunua vitu na hawakulipa. Wote hawa wapo kuzimu. Malaika na mimi tulipotoka kuzimu, akapanda mbinguni na mimi nikabaki duniani. Nilifunga vitu vyangu na kwenda Marekani kuhudhuria harusi ya mwanangu Robert. Nilipofika, mke wangu alikuwa akinisubiri kwa ajili ya harusi. Alikuwa amefika kwanza. Sherehe ya ndoa ilikuwa ndani ya kanisa la makao makuu ambalo nilichunga, ambalo sasa liko chini ya mchungaji Derrick. Aliendesha hata ndoa ya mwanangu. Sasa mwanangu alikuwa ameolewa na mtumishi wa Mungu ambaye alimuomba katika maombi yake wataishi katika nyumba ya zamani ambayo mimi na mke wangu tuliishi. Siku chache baadaye, baada ya harusi ya mwanangu, waharibifu walipiga mawe makanisa kadhaa jijini. Makao makuu ya huduma yangu yalijengwa kwa shida ya kutosha. Ilishambuliwa na madirisha yake yakavunjwa. Nilikuwa nikihudumu kanisani na katika maono niliona kikombe kikubwa cha dhahabu juu ya dari. Nilimuuliza Bwana Yesu, hii inamaanisha nini? Akanijibu, kikombe hiki kikubwa kina mafuta yangu ambayo nitawamwagia watu wangu mafuta matakatifu. Waliamini katika mahubiri yangu na sasa nitafanya kazi maishani mwao. Bwana Yesu aliposema maneno haya, kikombe kile kikubwa kilianza kuwamiminia watu hawa wote. Walipokea sehemu zao na kufanywa upya kwa wakati mmoja. Dakika chache baadaye, kikombe kile kikatoweka. Mvua ikanyesha kanisani, ikashuka kutoka kwa Mungu. Ndimi zikaenea kama moto ndani ya kanisa. Mvua ile iliendelea kunyesha. Ndipo nikasikia upepo mkali ukiingia ndani ya kanisa na kuwasha moto ule uliounguza kanisa. Moto ulikuwa hauzuiliki. Watu walitabiri na kunena kwa lugha. Jina langu ni Adria. Ninatoka mji wa Puebla. Kabla ya mchungaji Kenzo hajaja kanisani kwangu, nilikuwa nikiomba na Mungu akanifunulia akisema, nitamtuma malaika wangu kanisani kwako. Nikasema, Bwana, ni nani malaika wako ambaye utamtuma katika kanisa langu? Bwana Yesu akasema, kaeni macho nanyi mtaona. Miezi michache baadaye sauti iliniambia alifika na kwenda kutembelea kanisa lake. Mfanyakazi kutoka kanisani kwangu alinijia na akapigiwa simu na missionary anaitwa Kenzo. Mfanyakazi huyo alisema, mchungaji, ninaweza kumpangia kuhudumu? Nikasema, simjui, anaweza kuwa nabii wa uongo. Nitaomba Roho Mtakatifu akiniidhinishia, unaweza kumpangia kuhudumu. Usiku nilipiga goti langu na kuuliza ufunuo juu ya mtu huyu. Nikiwa nimefumba macho nilimuona Mjapani na mavazi yake yalikuwa meupe sana. Ilionekana kuwa yeye hakuwa wa ulimwengu huu. Sura yake ilikuwa ya malaika asiye na mabawa. Sura yake ilikuwa ya mtu kutoka mbinguni, mjumbe wa Mungu. Nilipokuwa nikiomba ishara kwa Mungu, alinifunulia kwamba missionary huyu ni mjumbe wa Mungu. Mavazi yake meupe yanamaanisha utakatifu, mtendakazi aliyetengwa na ulimwengu, mtu ambaye ni wa mbinguni na yuko hapa duniani kutimiza utume aliopewa na Mungu. Alizaliwa katika ulimwengu huu kwa kusudi hili, kuchukua Injili na kuteseka kwa ajili ya roho. Mtu huyu alikuwa akipita katika nchi na maisha yake yanazidi kuwa mafupi. Siku ambayo mtu huyu alienda kuhudumu katika kanisa langu, Roho Mtakatifu aliniambia, malaika wangu alifika. Dakika chache baadaye mtu huyu aliingia kupitia mlango wa kanisa. Niliona uso wake uking'aa na mwili wake ulikuwa wa nuru iliyofanya vazi lake kung'aa. Alikuwa amejaa upako na mamlaka usiku ule. Wakati wa kuhudumu nilimkaribisha na sikiliza alichosema.
Mimi ni mchungaji Kenzo. Nilikuwa nikihudumu katika kanisa la mchungaji Adria. Nilitambua kwamba watu wa huduma hiyo wanatembea katika utakatifu. Mchungaji alisema, kuna mabaki machache yaliyosalia na wafanyakazi wengi waliacha kanisa hilo, na Yesu aliniambia sababu iliyofanya wabadilike. Nilipata maono. Bwana Yesu alinionyesha katika maono ndugu wakiondoka katika kanisa la mchungaji Adria na kwenda kwenye makanisa ya kiberali, wakibadilisha ukweli kwa uongo. Bwana Yesu alisema, wanabadilisha njia nyembamba na kuishi katika njia pana iendayo kuzimu. Wengi walikuwa wakimwacha mchungaji Adria ili kukusanyika katika makanisa haya. Na Bwana Yesu alinionyesha katika maono mashoga, wasagaji, wanandoa wanaishi pamoja kwa uzinzi. Hawa wote walikuwa washiriki wa kanisa, ambapo mchungaji hukusanyika na kuzungumza tu juu ya upendo wa Mungu. Anawakaribisha watu wote waliokataliwa na makanisa mengine. Mchungaji huyu hakukemea dhambi. Mchungaji huyu alikosea. Aliwaacha watu wa kanisa lake waishi katika dhambi, wakifanya kila wanachotaka. Na ndugu wengi walikuwa wanaacha kanisa zito lenye ukweli, likifanya biashara kwa kanisa lililoshindwa kiroho. Mchungaji huyu alisema hakuna dhambi na kwamba wokovu kwa neema uliwapa haki ya kuishi wapendavyo. Na wote waliokuwa katika kanisa la mchungaji Adria sasa walikuwa kwenye makanisa ya kiberali wakiamini uongo wa shetani. Watu watakatifu waliochukia dhambi sasa wamebadilishwa na makanisa na kuishi katika dhambi, na wamechukia utakatifu. Walianza kulitesa kanisa la mchungaji Adria, wakiita kanisa la kidini, wakisema kwamba watu wanaishi kwa kufuata sheria na wanatii sheria. Walijaribu kumchafua mchungaji Adria, wakitaka kumgeuza kuwa mamluki. Mchungaji hakukubali pendekezo hili na kuwafanya kuacha kanisa ili kufungua huduma zao wenyewe ili kupata pesa. Pia niliona watu wakitoka katika kanisa la mchungaji Adria kufungua makanisa yao wenyewe ili kujipatia pesa. Wachungaji hawa na wazee waliomsaidia mchungaji Adria walishindwa kuzuia tamaa zao na kufungua makanisa yao. Wakamwacha mchungaji peke yake. Ni wale tu wanaotii mafundisho matakatifu ndio wamebaki na ndio ambao Mungu atawatumia. Baada ya maono haya, niliripoti kanisa la mchungaji na mara nikaona malaika wakipanda na kushuka mahali hapo. Nilishangaa. Nilizungumza kuhusu maono niliyokuwa nayo mahali pale, kuhusu kazi ya malaika. Watu wakamtukuza Mungu. Niliomba kwa Bwana nikisema, Bwana Yesu, nakuomba ufungue macho ya watu hawa kwa usiku huu ili wapate kuona malaika wako. Na niliposema hivi, kanisa lilikuwa na furaha. Kila mtu pale alikuwa akiwatazama malaika. Nilisikia shangwe na kuimba. Watu walipiga magoti na kumwomba Mungu maajabu, wakamshukuru Mungu. Nawaambia ninyi mnaosikia, kama mngeweza kutafakari ajabu hii ambayo Mungu alionyesha katika kanisa la mchungaji Adria, mtashangaa. Haijalishi kama huoni malaika, amini tu kwamba wapo katika kanisa lako wakifanya kazi kwa ajili yako. Ikiwa waliamini, walihisi furaha kwa njia hiyo, na kwa macho ya imani waliona maajabu haya. Miezi miwili baadaye, mke wangu aliugua na akafa, kichwa chake kwenye paja langu. Nilimuona malaika akishuka na kuikusanya roho yake. Nilimuona mke wangu pamoja na yule malaika wakitembea kwenye njia ya kijani kibichi inayopaa angani. Mwanangu na baadhi ya ndugu zake walisafiri hadi Tokyo kuhudhuria mazishi ya mke wangu. Amen. Asante kwa kufuatilia sehemu hii. Nikusihi uendelee kufuatilia shuhuda zinazofuata, na bado tutaendelea na ushuhuda wa Kenzo kwani bado ni mrefu. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare jumbe hizi na watu wengi zaidi. Lakini pia ukihitaji usaidizi wa kiroho na kulelewa katika kanisa la utakatifu, basi karibu Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta.
Kwa mawasiliano zaidi namba 0673081038. Karibuni sana.